Mabingwa wa basketball ya wavulana kaunti ya Bungoma Friends School Kamusinga wamewabinikiza watani wao wa jadi Chesamisi vikapu 17-10 na kunyakua ubingwa wa mchezo huo eneo la Magharibi. Kamusinga na Chesamisi wamefuzu kutamba kwenye mashindano ya kitaifa, wakufunzi wa vikosi hivyo wakiamini kwamba watakutana tena katika fainali za kitaifa. Tigoi ikinyakua ubingwa wa mchezo huo kwa upande wa wasichana kwa kuipiga timu ya Moi Girls Vokoli vikapu 18-9.
Nawashukuru Chesamisi kwa sababu ni watu tumecheza nao kutoka sub county, tumecheza nao county, tumecheza nao kwa fainali tena ya regional, na tumewadhibitishia ya kwamba sisi ndio washindi, na nataka tu kuwashukuru kwa sababu walileta upinzani uliokuwa mkali, lakini vijana wangu walikuwa wamejitayarisha vyema, tukaweza kupambana nao na tukashinda. Nataka kusema ya kwamba tunaingia katika nationali na huko kiwango iko juu kidogo, kama vile tuliona mwezi wa term 1 katika 5 on 5 basketball, na tunaenda kujiandaa kuhakikisha ya kwamba hata katika hii fainali inayokuja ya nationali tutakuwa hapo katika ile fainali.
Tunakubali FSK wametutwanga, wako fiti, and we are going to polish up the few areas. Tungoje finals. This is Western Region, hapa ni kwetu, na maana hapa ni kwetu, Chesa tunaenda commit na FSK tena finals za nationals, ama vipi? Yes. So we are just asking of you, mtuombe, tunaenda camp, we prepare and we want to win this thing. East Africa ndio the stopping point for us as Chesamisi High School.
Koyonzo ya Kakamega imehifadhi ubingwa wa raga wachezaji saba kila upande kwa kuizima timu ya Vihiga 24-7, Bungoma ikimaliza katika nafasi ya tatu kinyang'anyiro hiki, timu tatu zikifuzu kutamba kwenye kiwango cha kitaifa.
Tumejiandaa vizuri, tumekuwa pale sisi wageni pale na tumeweza kuchukua taji hilo la kitaifa. Tunapoenda pale hatuna wasiwasi, na tukienda pale nia yetu ni kuhifadhi lile taji la kitaifa na tuweze hata kuchukua lile taji la Afrika Mashariki.
NAMWELA na Mwitoti wametawala voliboli ya wavulana na wasichana wakiitandika timu ya Malava na Lugulu seti 3-1 na 3-2 mtawalia, huku Bukoholo ikinyakua ubingwa wa netiboli kwa kuipiga timu ya Bumala AC 42-38 kwenye fainali.
Tangu tukue Bungoma nimekuwa nafanya mazoezi vizuri na saa hizi nime prepare vizuri, watoto wako sawa, kila mtu amejipanga. Hata na mimi nataka kuwa promise watu wa Bungoma ya kwamba nita represent kaunti yetu vizuri ya Bungoma na nitahakikisha trophy hapa nakuja nayo Bungoma na ninai protect na sitaachilia kamwe.
Shanderema iliyoichabanga timu ya Musingu magoli 3-0 itatamba kitaifa katika soka ya wavulana, Butere ikifanya shughuli kwenye kitengo cha kinadada baada ya kuipiga timu ya Busibi goli 1-0. Kwenye eneo la bonde la Ufa, St Anthony Boys na Wiyeta watatamba kwenye kinyang'anyiro cha soka kitaifa. Wavulana wa Andersen na wasichana wa Kesogon wawakilishe eneo hilo kwenye voliboli, huku wasichana wa Andersen wakipanda uwanjani kwenye netiboli. Menengai na Tambach watawakilisha eneo hilo kwenye voliboli ya wanaume, Nasokol na St Bridges wakitamba kwenye voliboli ya kinadada, huku Menengai, Bwake na St Patrick's Iten wakifanya shughuli kwenye raga wachezaji saba kila upande.
Naam, ni rasmi kwamba Shanderema ndio mabingwa wa eneo la magharibi katika mashindano ya soka ya wanaume, na sasa wanapata nafasi ya kuwakilisha eneo hili katika mashindano ya kitaifa ambayo yatakuwa yakifanyika baadaye. Mashindano haya yametamatika, vikosi mbalimbali vitakavyotamba kitaifa sasa ni kwenda kujukumika kujiandaa kupambana kitaifa. Kutoka katika uwanja wa Bukhungu, nikiripotia West TV Kurunzi Viwanjani, naitwa Striker Billy.